Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam, basi leo ikiwa ni siku ya Jumatano, basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, ikiwa ni Mei ya tarehe 13 mwaka 2020, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi tukianza leo, tunafungua kurasa na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kama ilivyo ada, kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Simba kumekucha, mastaa 23 waitwa fasta kuhojiwa. Mastaa 23 waitwa fasta kuhojiwa. Goodbye Lionel Messi, hiyo ni Ronaldo. Okay, Stamu ampa ujanja Ole wa United, huyo Stamu huyo. Okay, hapa nasema kwamba Yanga waliamsha Papi aachiwa msara mzima. Okay. Hapa nasema kwamba klabu za taka ngoma ipigwe nje ndani. Klabu hizo zataka ngoma ipigwe nje ndani. Basi tukiweza nyuma gazeti la Mwanaspoti hapa inatujuza kwamba goodbye leo CR7, Mbappe atajwa, Ronaldo, Messi, kilomita zinakata. Okay, striker Mbappe yo wakati wake wa kung'aa sasa. Okay, basi tuna gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Leo kurasa ya mbele kabisa tujuza kwamba Ndugai azidi kupopolewa ni kwa kubeba wabunge waliokatwa Chadema, akumbusha Jakafu Lazaro Nyalandu. Okay, mambo ya bungeni. Kwenye habari hapa Tanzania Daima tujuza kwamba wafanyabiashara wanne wahukumiwa miaka 3 jela. Kwenye michezo, serikali yaanza kukusanya maoni kurejea kwa VPL. Okay, mwalimu mkuu hapa, rais wangu, tuwatafute wangapi ili 2020 isiwe na vyama vya upinzani. Okay, hapa nasema kwamba Membe arusha kombora kwa JPM, asema utawala wa sasa hauna uhusiano mzuri kimataifa. Okay, tani 2100 za sukari ziko njiani. Mkuu wa mkoa ahimiza wananchi kuvaa barakoa. Okay, hapa nasema kwamba shilingi bilioni 1.2 kuboresha umeme Mtibwa Sugar. Okay, hapa kwamba BOT yashusha riba ya mkopo. Tanzania Daima kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba serikali ya kusanya maoni kurejea kwa VPL, mjadala idadi ya mapro nao wafunguliwa. Okay, hapa sema Julio aponda ligi kuu bara. Okay, Julio yo aponda ligi kuu bara. Naam. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi leo kurasa za mbele kabisa. Leo ni Ramadhani ya 19. Kwenye habari nasema kwamba hali bado tete mipaka ya Zambia na Kenya. Okay. Sijuti kushindwa urais mwaka 1995, kilichotokea bado kinanishangaza. Huyo ni Mrema, Augustine Lyatonga Mrema. Okay, gazeti la Mwananchi bado tuko nalo kurasa za mbele kabisa, natujuza kwamba BOT yaregeza masharti kukabili corona, ni uamuzi unaolenga kuzisaidia benki ziweze kukopesha kwa riba nafuu. Okay, inapendeza. Uamuzi wa Ndugai kuhusu Chadema, mjadala mzito, taifa utaipata katika ukurasa wa 4. Gazeti la Mwananchi tugeuza nyuma hapa inatujuza kwamba klabu za taka nyumbani na ugenini ligi kuu. Aha, klabu hizo. Tyson anasema kwamba narudi upya ulingoni. Wana masumbu yao. Tena gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele kabisa panatujuza kwamba Umi waziri huyo, matibabu ya kisukari yasihusishwe na corona. Okay, hapa sema kwamba corona yaingia ikulu ya Marekani. Okay, BOT yashusha riba mabenki mikopo, ni jitihada za kunusuru uchumi. Okay, jitihada za kunusuru uchumi. Sukari yazidi kuwasili nchini, wizara yatoa neno. Kilimo yatangaza mikakati ya chakula kukabili corona. Okay, inapendeza. Gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba serikali yapokea maoni ligi kuanza. Okay, hapa sema kwamba Bombega afariki azikwa. Bombega afariki azikwa. Taarifa utapata katika ukurasa wa 21. Mpiga bendi huyo Bombega afariki alafu azikwa. Yanga Azam mtamuota ajibu. Okay, na gazeti la Tanzania, Tanzania fikra ya kinifu siku ya Jumatano kabisa, siku ya leo, kurasa za mbele tujuza kwamba BOT yajitosa rasmi athari za corona, yaelekeza benki zitoe nafuu ulipaji mikopo kwa wateja, yatoa nafuu kibao kwa taasisi hizo za fedha, yagusa wanaotumia huduma za fedha kwa njia ya simu. Okay, hapa sema kwamba serikali yataja sababu tatu kuadimika kwa sukari. Kuadimika kwa sukari yo sababu tatu. Msekwa azungumzia Spika Ndugai kuwalinda wabunge wa Chadema. Taarifa utapata katika ukurasa wa 3. Tanzania hapa kurasa za nyuma panda michezo na burudani inatujuza kwamba Tanasha amshukuru Diamond. Okay, mabeki 6 waziingiza Simba Yanga vitani. Okay, mambo ya ligi kuu bara yo. Aha. Hapa nasema kwamba Baza kugeukia watu wenye ulemavu. Aha, Majira gazeti huru la kila siku, siku ya leo kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba kilio cha sukari kwa wananchi sasa kila kona. Waziri Wizara ya Kilimo, corona haijaathiri uzalishaji wa mazao. Hapa inasema kwamba Mtibwa yatengewa bilioni 1.2 kupelekwa umeme wa uhakika. Hapa nasema kwamba umeme SGR kukamilika wiki 2 zijazo. Okay, BOT yatangaza neema kwa wadaiwa mikopo, yataka mabenki taasisi za fedha kutoa nafuu urejeshwaji mikopo, yaahidi kutoa nafuu kwa zitakazofanya hivyo kukabili makali ya corona. Waziri Ummy utaendelea kutoa ajira kwa wauguzi nchini. Wafanyabiashara wa madini Dar es Salaam matatani. Hapa nasema kwamba silaha ya kimkakati ya Kim Jong Un yazua hofu Marekani, Korea, Japani. Gazeti la Majira hapa kurasa za mbele tujuza kwamba ligi kurejea muda wowote, viongozi wamaliza vikao, klabu za gomea kucheza vituoni. Okay, hapa sema wachezaji Ruvu Shooting mbioni kulipwa mshahara wa Aprili. Okay, gazeti la Uhuru kurasa za mbele linatujuza kwamba hotuba za Wizara ya Kilimo ndani. Okay, ukizama ndani unapata hotuba ya Wizara ya Kilimo. Okay, anasema kwamba BOT yatangaza hatua 5 kunusuru uchumi. BOT yo, serikali yasema hakuna atakayekufa kwa njaa. Aha, inapendeza. JPM amesamehe wafungwa milioni 1 milioni 17 na 17,000, idadi hapo ni milioni 17 na 227. Okay, serikali yasema hakuna atakayekufa kwa njaa. Dr. Shein apongeza msimamo wake kuhusu COVID-19. Gazeti la Uhuru kurasa nyuma upande mchezo wa burudani atujuza kwamba Tyson kurejea ulingoni. Oho, inapendeza. Idadi ya mechi za ligi kuu bara zilizobakiza timu hiyo ya Jangwani. Msuva anukia kutua Ulaya. Okay, email apunguza dozi Yanga. Na polisi yataka 4 bora. Hiyo ni timu ya polisi. Okay, yataka 4 bora. Okay, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, na mnakutakia Jumatano njema iliyo tulivu na uweze kuwa kuchukua tahadhari za hapa na pale kama inavyotujuza. Basi kikubwa ni kuwa umakini na tuweze kupiga kazi, tuchape kazi. Basi nawatakieni Jumatano njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.